Yes bwana, mchezo kati ya Simba Sports dhidi ya hawa majamaa kutoka nini sasa, Waarabu gani weusi?
Waarabu wameenda kufanya ibada ili tusiwafunge. Ila moja ya mkakati wetu Steve Barker aliopanga kwamba leo kawaambia wachezaji wasifunge magoli. Leo kazi ni moja, kuangalia wachezaji wapya. Umeelewa? Na wachezaji ambao tuliwaona leo wamecheza hapo, wale sio wachezaji wa maji. Sio water player wale.
Wale sio
Wale quality player, sio water player. Water player hapo Yanga hapa wale wachezaji quality player.
ni quality player.
Mmoja mpango ya kocha akasema kwamba leo wasifunge magoli, aangalie mchezaji mmoja mmoja na quality zake. Tumwangalia mabeki, ndio maana kuna muda unaona kocha anaambia wachezaji warudishe mpira nyuma, wapime hawa mabeki wapya kina Kevin National waangaliwe, waangalie uwezo wao wapoje. Kuna muda wenyewe tunarudisha mpira nyuma tuangalie uwezo wa mabeki upoje. Kwa hiyo leo kocha anafanya analyze, specialize and analyze za mpira. Umeona wanamwangalia mchezaji mmoja mmoja quality yake. Kwa kaangalia mabeki, kaangalia mawinga, yule South Africa jina lake gumu.
Keletso.
Ukelo, Olex Okelo.
Nani?
Olex Okelo.
Okelo. Mnanyia mna Okelo.
Ah, yule ndo Olex Okelo, yule South Africa.
Keletso.
Klex Okelo, yule sio mtu mzuri. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, aliingia kwenye box tumuona katafuta goli, lakini kipindi anataka kufunga tu. Ah, huyu nani huyu?
Streka.
Yule steka wetu yule Doumbia.
Dumbia.
Huyu haitwi, ukisema Doumbia utajua yule pale. Anaitwa Ibrahim Doumbia, umeelewa?
Ibrahim Doumbia.
Ni mchezaji hatari mwenye quality kubwa. Huyu ndo ambaye tulimtaka sisi msimu ule kule. Kuna muda kwa ataka funge goli. Kocha Steve Barker akampigia muza akamwambia usifunge. Sitaki leo mfunge magoli. Tunataka tuone quality yenu ipoje uwanjani mmoja mmoja. Kwa hiyo yale magoli kwa wanakoswa sio kama kwa hawezi kufunga. Kocha Steve Barker anakuambia msifunge magoli.
Kamkataza. Ole wako ufunge.
Nataka nione quality ya mchezaji mmoja mmoja. Tutakuja kushinda mechi magoli mengi mechi ijayo. Kwa hiyo mechi ijayo tunaenda kushinda goli 8 kwa kulipiza na magoli ya leo ili tufuzu, umeelewa? Leo Steve Barker kwa anaangalia tu kiwango na quality. Na ndio maana alianza na wachezaji wapya peke yake. Mchezaji mmoja mmoja tuone kiwango chake. Tumemwona kina Msimu wote tumeona amecheza vizuri, wameonyesha kiwango kikubwa.
Sawa.
Kwa hiyo leo kocha kwa kazi moja kuangalia uwezo tu, ability.
Sawa. Sawa.
Sio, nisikilize, wale sio water player.
Wale ni
Sio wachezaji wa maji wale.
kwani wanasema water player?
Water wenyewe wamejipa jina water player. Sio wachezaji wa maji.
Water player.
Wale ni quality standard player, high standard bridge.
Quality? Quality?
Quality standard player, high quality standard bridge. Wale pale, sio water player wale.
Bwana.
Water player hapo Yanga wachezaji wanatambulishwa kwa mafungu kama mchicha hivi. Wachezaji kama, yaani ukiona wachezaji wanatambulishwa watatu wakati mmoja, sio wachezaji.
Ujue nini sasa?
Mchezaji anatambulishwa huyo mmoja.
Unamaliza maneno
Mchezaji kama portion hivi, kama nini, kama mafungu ya nyanya watatu hao.
hapo hapo.
Mchezaji mmoja tu.
Sawa sawa.
Niambie.
Bwana Mandala alianza Bakari Msimu. Wakati anacheza watu kama vile walikuwa hawamuelewielewi, ndio maana wakati anatoka anaingia Anicet Oura, mmelipuka kwa furaha mkashangilia, hamjamuelewa Bakari Msimu.
No. Kwanza ni mchezaji mpya. Kwa mara ya kwanza ndo anakuja kucheza na Simba na ndo hata kwenye mfumo hajaingia kwenye organization ya timu bado. Sisi watu waangalie mchezaji anacheza vipi. Mimi naangalia mchezaji ana kiwango gani. Mchezaji unamwona kwenye touch yake ya kwanza, one touch, unajua huyu ni mchezaji.
One touch.
Alivyogusa tu mpira mimi nilimuona Bakari Msimu bonge la mchezaji.
Bonge la mtu.
One touch, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi tunaangalia viwango vya mchezaji mmoja mmoja.
Baada ya mwingine.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumeona wachezaji wetu tumeridhika nao na usajili huu, usajili mzuri, wachezaji quality.
Nimekuelewa.
Kitu cha kukwambia labda unatakiwa ujiulize kwa nini Simba kila mchezaji anatambulishwa 70% ni winga. Wewe ushajiuliza hilo swali?
Kwa nini?
Wewe ushajiuliza? Yaani kila anatambulishwa winga au mshambuliaji?
Nimekosa majibu.
Winga. Yaani tunataka msimu ujao tuwatoe watu ulimi katikati ya uwanja. Kazi moja tu.
Nimeona kupima umbo.
Wewe uone kipindi cha pili hiki.
Bana.
Watu wanakuja hivi kama baya, yani vile timu inacheza hivi.
Kama
Alafu hii timu tunacheza nayo sio timu ya kawaida. Inacheza ligi kuu kwao. Umeelewa vizuri?
Sudan.
Alafu sisi tupo pre-season. Kwa hiyo sasa tunaenda kuchekesha.
Na wao wako pre-season.
Tumeenda kwa mikakati. Sisi tupo kwa pre-season, wao wanatambulisha water player. Sisi tupo pre-season, wao wanatambulisha water player, wachezaji wa maji. Sisi tupo pre-season muda huo tunacheza mechi, wao wanacheza water player huku kwenye maji.
Du.
Wapo kwenye maji.
Sawa.
Yeah.
Bwana Mandala, moja kati ya vitu ambavyo vimewasurprise watu wengi. Doumbia amekosa goli la wazi, pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama.
Kocha kamkataza asifunge. Kamwambia marufuku, sijawapanga leo mfunge. Haitaka kufunga. Akamwambia paisha, gonga nini kule.
Besela irudi ndani.
Kweli au amekosa tu?
Kocha kamwambia asifunge. Yaani kocha anamwambia usifunge. Hii mechi sio ya kufunga magoli. Hii mechi ya kuja kuangalia kiwango chako. Kakasirika, kaanza kulia.
Nani?
Doumbia anaanza kulia. Oh, mimi nimezoea kufunga. Ah, usiniharibie programu yangu.
Hatutaki.
Leo ni kuangalia viwango tu. Nimeona movement yako, umetoka nyuma, umeslide vizuri, umepita, umechekecha, umefinya, basi nimeridhika. Usifunge goli. Tutakuja kufunga goli mechi ijayo magoli 8 basi. Shughuli imeisha.
Bwana Teka umemwonaje lakini?
Nani?
Teka wenu.
Bonge la mchezaji, quality player.
Doumbia.
Quality player, quality player, mchezaji wa daraja la juu, mchezaji mkubwa. Kwanza ukishamwona mchezaji ana bleach tu kichwani, tayari mchezaji.
Ana upakome.
Yaani ukimwona tu kichwani bleach, tayari mtu.
Watu wanasema yule Osimhen anakimbia kama Osimhen.
Wewe si umeona shughuli yake anapopita pembeni kule. Si nilikwambia kwa mchezaji kacheza kombe la dunia na akafunga goli mbili yule.
Mbona hatukumuona?
Wewe hujamuona wewe.
Nchi gani?
Kafunga goli mbili kombe la dunia yule pale.
Mandala anamaliza maneno bwana.
Ndio hivyo. Yeah.
Amecheza kombe la dunia, kombe gani hilo?
Kacheza kombe la dunia, unajua kacheza kombe la dunia, sitaki kujua nchi gani.
Dunia hii tulioko sisi.
Hii yule ndo Doumbia mwenyewe ndo yule pale, na sisi tunaye Doumbia msimu huu. Sio Doumbia hao wa mkopo yule. Doumbia alikuwa anauza nyanya. Yaani Yanga aliposikia Doumbia walijua ndo huyu. Kumbe yule aliyemchukua wao muuza nyanya ndio Doumbia mchezaji mpira ndio tunaye sisi. Huyu hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Bwana Mandala ameonekana mchezaji ambaye amekuja pale kwa ajili ya majaribio. Kupa, umemwonaje?
Bonge la mchezaji ni mzuri.
Na yeye bonge la
One touch nimemuona tu ni mchezaji ana umbo la mpira, kasuka nywele za mpira, yani kasuka nywele za mpira, ana umbo la mpira, afu iko vizuri, afu mweupe.
Rasta. Umesema?
Mweupe. Ana mchezaji mweupe ajuage mpira. Mchezaji mweupe mpira anajua. Quality.
Kwa hata yule wa Yanga yule mweupe anajua mpira.
Sasa yule mweupe wa Yanga sasa sio kila mweupe mchezaji mpira. Yaani kwa mchezaji mpira mweupe anajua mpira. Yanga hajachukua mchezaji mpira mweupe sio mchezaji mpira.
Yule nani sasa? Ile na.
Haya, Wema Sepetu si mweupe, anajua mpira.
Hapana.
Sasa
Ila wakanu wenyewe mweupe ana rasta.
ni mchezaji mpira mweupe hapa na rasta za mpira. Nywele za ukimwona position za anazotembea football.
Sawa, bwana, tuzungumze na hili pia. Kevin Nashon Naftari katika kiungo pale kwa mara ya kwanza akiwa amevaa jezi ya Simba, umemwona Maana yake nini hiyo?
Mchezaji yani katika wachezaji ambao amenivutia leo. Ndio nimekwambia leo kocha anambia watu wasifunge. Kuna muda mchezaji wa Simba akarudisha pasi nyuma akamsakiza mbwa nyama sumu. Umeelewa? Wamemsakiza mbwa nyama sumu ili tumuone Kevin ana kitu gani. Tumemwona Kevin ana kitu kimoja cha hatari, piga pasi moja, alikaa engo huko akaipiga moja kwa moja akaiagizia.
Ikafika.
Ikafika ikatulizwa ikaweka kwenye box.
Kudadadeki.
Umeelewa? Simba ya msimu ujao. Simba ya msimu unaokuja huo, kazi ipo tarehe 12, kazi ipo.
Simba?
Tarehe 12 kazi ipo.
Leo leo.
Wajiandae kuzoa.
Acha bwana.
Wajiandae. Sisi hao.
Mandala unawatisha.
Sisi hao.
Watakuwa waleti timu.
Uvae jezi ya Simba msimu huu. Wewe hapo waandishi wote mvae jezi ya Simba msimu huu.
Sasa
Nyinyi nisikilize. Nyinyi mnavaa jezi za Ulaya kwa sababu mnasemaga jezi bora. Kuna tofauti jezi original na jezi ya standard kubwa. Umeelewa? Maisha yote Tanzania tunavaa jezi ya standard ya kawaida. Jayrutty msimu huu kaamua kutengeneza jezi ya standard ya juu za Ulaya.
Yaani juu kabisa.
Zile za Ulaya. Janola akasema family life.
Pote ya pote.
Pote ngoja nijitolee tu.
Sawa.
Kaamua kutengeneza jezi za Ulaya. Za mazoezi umeziona?
Bwana nimeziona.
Wewe umeziona za mazoezi. Sasa ile ya mazoezi umeiona ile?
Kali je ile.
Ile pale Tanzania je kutengeneza jezi kama ile. Ile jezi ukienda kuomboa uzue bei yake thamani ya kawaida, ile ya thamani ya 100,000. Na marufuku jezi za mazoezi haziuzwi jamani. Msanzo na tamaa.
Marufuku.
Marufuku.
Junior asionekana akiwa amevaa.
Tukikukuta, nisikilize. Tukikukuta umevaa jezi za mazoezi wewe ni mhalifu. Zile ni za wachezaji tu.
Haziuzwi.
Zile za wachezaji tu. Na uzuri wake vile vile wanavaa wachezaji.
Sawa.
Sisi zinakuja jezi zetu sisi.
Sawa.
Jezi zenye standard kubwa. Uvae jezi ya Simba.
Nashukuru man. Nashukuru.
Haya.